Ni baadhi ya wazazi na watoto wao wanaosoma katika skuli ya Wellness Education Academy iliyopo Mwanakwerekwe, ambapo wamejitokeza kwa wingi ili kupata huduma ya kucheki afya zao, huduma ambayo imepelekwa katika skuli hiyo na viongozi wa jimbo la Mwanakwerekwe. Akizungumzia dhumuni la kupeleka huduma ya afya katika skuli hiyo, mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe Amir Abdalla Amir amesema kuwa ameleta huduma hiyo katika skuli hiyo kwa kuwa wameona watoto wengi wamekuwa na matatizo ya uoni na usikivu pasipo wazazi wao kujua, hali ambayo inaweza kupelekea ufaulu wa watoto hao kushuka.
Kikubwa tumelileta ili zoezi hapa kwa mantiki kuu moja. Tunalianza kwa ajili ya shule ambazo zipo katika jimbo la Mwanakwerekwe, na tunaangalia watoto wadogo wadogo uwezo wao wa kuona na kusikia, kwa sababu tumeona tatizo hili linaathiri ufaulu wao na linaathiri swala la kusoma na kujifunza. Kwa maana hiyo, wakati mwingine tumejua hata mzazi hajui kama mwanawe ana tatizo la kutokuona mbali au kutokuona karibu, au ana tatizo la usikivu ambao ni hafifu. Kwa hiyo kama viongozi wa jimbo, mimi mheshimiwa mwakilishi nikishirikiana na mheshimiwa mbunge na viongozi wote wa chama, ngazi za chama na serikali katika jimbo la Mwanakwerekwe, tumeona busara imetuongoza tuanze zoezi hili shule hadi shule kwa ajili ya kuwapatia uchunguzi wa kiafya watoto, na ili lile swala la ufaulu kwa watoto liwe zuri na lenye manufaa na tija.
Aidha, mwakilishi amesema kuwa huduma hiyo watapewa wanafunzi pamoja na wazazi wao licha ya kuwa na changamoto kadhaa, na mpango wao ni kupeleka huduma katika skuli binafsi na za serikali zilizopo katika jimbo hilo.
Hapana, zaidi tumewalenga wanafunzi, lakini zaidi tumewalenga wanafunzi na wazazi wa wanafunzi. Kwa zoezi hili litakwenda kwa wanafunzi na wazazi wao kwa wakati mmoja inshallah. Matarajio yetu ni kumaliza shule zote za private na serikali ambazo ni shule za nursery na pre, za nursery na pre nursery.
Akizungumzia umuhimu wa zoezi hilo kwa wanafunzi, mwalimu wa skuli hiyo Mchanga Nasor Musa amesema jambo hilo litasaidia kuondosha changamoto ya wanafunzi kusikia na kuona vizuri ili kuzidisha ufaulu kwa wanafunzi wao.
Zoezi linalofanyika siku ya leo ni zuri na mwakilishi kaamua kufanya zoezi hili kwa sababu ya wanafunzi matatizo ya macho na masikio. Kama unasomesha wanafunzi watakuwa hawaoni vizuri, basi ni changamoto. Pia na kama atakuwa unasomesha wanafunzi hawasikii vizuri, pia ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tumeamua kufanya zoezi hili kwa sababu ya kuwa wanafunzi waweze kuelewa, kusikia vizuri na kuona vizuri.
Dr. Sabrina kutoka Mnazi Mmoja anaelezea huduma inavyokwenda katika eneo hilo.
Zoezi ambalo limetuleta hapa leo ni upimaji pamoja na kutoa matibabu. Kwa tunapima watoto pamoja na watu wazima, tunacheki matatizo ya macho, presha, sukari, masikio, na ikitokea tumeona shida yoyote tunawapa dawa, na wengine kwa mujibu wa tatizo tunawapa rufaa. Kuna matatizo inabidi watufuate hospitali, kwa tunawapa maelekezo na tufuate hospitali. Kwa mpaka sasa changamoto hakuna, zoezi linaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Kama mdau wa afya ni inabidi tuwe tunazijali afya zetu. Usisubiri mpaka uumwe ndio ucheki afya yako. Zikitokea kama hizi, basi wananchi inabidi wawe na hamasa ya kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tatizo ukilijua mapema ndio suluhisho linapatikana kwa urahisi zaidi.
Baadhi ya viongozi wa jimbo hilo ambao nao walifika na watoto wao kupima afya zao na baadhi ya wazazi wanazungumziaje huduma hii baada ya kufikishiwa karibu yao.
Watu wamehamasika, wamehamasika vizuri, watu wazima, watoto, na kwa kweli hili zoezi ni zuri sana, la mfano, la linatakiwa kuigwa.
Kwa kweli naweza nikasema ni muhimu mtu kujijua afya yake, ni jambo muhimu sana. Unajua upungufu wako uko wapi, ushanielewa eh? Na vile vile unajua kujipanga, mimi niende vipi, niishi vipi, unapata utaratibu mzuri kusema kweli.
Wazee kama sisi inatusaidia huduma hii sana, kwa sababu bila hapa ingebidi tena we utoke hapa ufatie mbali, lakini kwa vile ipo karibu, unakuwa we mwenyewe unajipa moyo wa kusema hebu niende.
Zoezi hilo ni la siku moja tu na huduma zinazotolewa ni upimaji wa macho, masikio, presha na sukari, lakini pia Mpango wa viongozi wa jimbo la Mwanakwerekwe ni kila baada ya miezi mitatu kuwakusanya wanafunzi wa skuli mbalimbali katika jimbo hilo na wazazi wao kuwacheki afya zao. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.